Yes bwana, mambo vipi? Kama kaa, karibu sana kwenye Entertainment Postmortem. Ben the MC, Peace with Vibe Man. Shout out sana kwa mwanangu D7 Misosi kwa ku make sure kabisa kwamba nimepata diko fulani hivi ambalo limenipa energy ya kutosha. Mwanangu leo mtu na nusu sniper kama vile hajaonekana kwa sababu kuna emergency ambayo yuko nayo, sio kesi, sio deni. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza burudani, au sio? Shout out sana kwa Ima Graph ambayo yuko behind the camera ku make sure kabisa kwamba shots zote zinaonekana vizuri kabisa. Of course siku ya jana ilikuwa ni Oktoba 2, siku ambayo star wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul Isaac Diamond Platnumz aliweza kuzaliwa, lakini ndio siku ambayo kuna wasanii wengi pia ambao waliweza kuzaliwa, lakini pia na watu tofauti tofauti waliweza kuzaliwa. Moja kati ya wasanii ni Lord Eyes kutoka Weusi, Meja Kunta pia kwa ni miongoni kati ya watu ambao ni mastaa kutoka hapa nyumbani kwetu Tanzania ambao wamezaliwa siku ambayo ni ya tarehe 2. Of course Diamond Platnumz, Nasibu Abdul kama Nasibu Abdul jumla kafikisha miaka 35, lakini kama Diamond Platnumz sisi ambaye tunayemfahamu kafikisha miaka 15 kwenye industry. By the way, shout out kwake sana kwa sababu ni muda sasa amefanya consistency nzuri zaidi kuanzia 2009 mpaka sasa hivi 2024, amefanya maintenance kwenye soko zima la Tanzania, East Africa, Africa, na sasa hivi anaingia duniani. Yes, Simba kama ambavyo tunavyofahamu, Simba mnyama ni mnyama ambaye siku zote achoki kuwinda, ni mnyama ambaye achoki kupambana, ni mnyama ambaye hanaga kukata tamaa. Yani Simba akitaka kuwinda kitu anakiwinda mpaka akifanyikishe, babaishi na changamoto yoyote ambayo atakutana nayo. Kama ambavyo mnyama Simba alivyo, basi Diamond Platnumz Simba mwenyewe ndivyo ambavyo alivyo. Tunafahamu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao kwanzia wameingia katika industry wamebadilisha vitu vingi sana. Moja kati ya kitu hicho, Diamond aliingia na focus ya kuweza kufanya muziki wake kwa ajili ya kuweza kutengeneza katika mfumo ambao ni wa biashara zaidi, muziki wa kuuzika kidijitali. Diamond aliingia, kipindi anaingia ndipo ambapo soko pia la kidijitali ndio lilipoanza kuingia duniani. Watu wengi ama wasanii wengi hawakusogea sana kwenye upande wa soko la kidijitali, lakini Diamond Platnumz aliinvest kwenye soko la kidijitali mpaka sasa hivi anakuwa ni moja kati ya wasanii kutoka hapa nyumbani Tanzania, East Africa, Africa ambaye ana wafuasi wengi na ana wasikilizaji wengi zaidi pale ambapo anapokuwa anaachia kazi zake nyingi. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Diamond aikileta katika industry yetu, na wasanii wengi sasa hivi wanaamini sana kwenye upande wa digital platforms. Kwa ni mtu ambaye alimfungua njia kwa kubwa zaidi na umekuwa ni mfano mkubwa sana kwa wasanii wetu. Lakini pia Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao walifanya investment katika video production zao. Kumbuka kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa na shoot videos na directors wakubwa kutoka South Africa, lakini pia alishawahi kushoot kule Kenya. Kwa ni mtu ambaye alibadilisha soko zima la video production hapa nyumbani Tanzania, lakini pia sio kubadilisha tu. Ukikumbuka siku ya jana pia Hanscana alizungumza kwamba walikaa kikao pamoja na Diamond Platnumz pamoja na timu yake namna gani ambavyo soko letu linafaa kuweza kukua kwa kubwa kabisa soko la video. Wakamchukua director Hanscana, Diamond akamlipia akamaudition zote akiwa akishoot video na directors wengine kutoka mataifa makubwa makubwa, hayo madirector wakubwa zaidi Afrika na duniani. Kwa Diamond akamchukua Hanscana wakafanya hizo movement, na sasa hivi Tanzania tumekuwa ni moja kati ya industry ambayo tunazalisha videos bora zaidi kwa sasa hivi kwa soko la East Africa. Kwa Tanzania tunakuwa vinara zaidi. Kwa ni engo pia ambayo Diamond Platnumz aliweza kuibadilisha. Lakini pia Diamond alikuja kuleta kitu ambacho ni kilikuwepo na record label, ni kitu ambacho kuna watu wengi sana walianzisha, kwa kuna Tip Top, lakini pia na record labels zingine. Lakini Diamond 2015 akazindua WCB, Wasafi Classic Baby, lebo ambayo ilitambulisha wasanii kama Harmonize tunayemfahamu, Rayvanny pia, akaja Rich Mavoko, Queen Darleen, Lava Lava, Mbosso, Zuchu na sasa hivi yuko D Voice. Ni lebo ambayo imekuwa ni bora zaidi ukitaja moja kati ya recording labels ambazo zinapatikana Afrika katika top 5 Lazima uhitaje lebo ya WCB kwa consistency ambayo imekuwepo nayo, namna ambavyo wasanii wake walivyotambulishwa katika soko la muziki Afrika limekuwa ni kubwa zaidi. Tunafahamu Harmonize namna alivyoanza mpaka sehemu ambapo mkataba wake ukaweza akaamua kuvunja mkataba wake pamoja na WCB, ukubwa aliopata, lakini pia Rayvanny na wasanii wengi ambao wamewahi kupita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, kama vile Rich Mavoko na Queen Darleen ambaye sasa hivi haonekani sana akifanya sanaa, lakini Mbosso ni mtu ambaye tunamfahamu namna ambavyo kazi zake zinavyoenda, Lava Lava, Zuchu na D Voice. Kwa ni msanii ambaye alikuja kuleta taswira fulani hivi la uwekezaji katika recording label na sio kuwa na kundi. Kwa ukitizama WCB unaona kabisa ni namna ambavyo label imekamilika package kabisa, na ni msanii pia ambaye alikuja kuzalisha management directors wengi, yani mameneja ambao wanakuwa na direct project za wasanii. Tunafahamu hapa tumemfahamu zaidi Sallam SK kupitia Diamond Platnumz, lakini Sallam SK aliwahi kuwa manager kwa Mr Nice, lakini kupitia Diamond Platnumz aliweza kumpatia nafasi ya yeye kuweza kumuongeza katika kundi lake watu ambao watakuwa wanamsimamia kwa ajili ya kuweza kusupport kazi zake. Kwa kuna Mkubwa Fella, Babu Tale, lakini pia na Sallam SK ambaye yeye ni international manager wa Diamond Platnumz, na ndio maana tukamfahamu Sallam SK kama international manager ambaye anatokea Tanzania, na ndio international manager ambaye anafanya vizuri, na ndio international manager ambaye anafanya connection na wasanii wengine pia, japo ni kibiashara zaidi. Lakini pia kuishia hapo tu, Diamond aliwatambulisha kina Ricardo Momo ambaye alikuwa ni manager wa Harmonize, lakini pia Don Fumbwe ambaye alikuwa ni manager wa Rayvanny, lakini pia Kasim Dangote manager wa Mbosso, lakini pia Idi Santos manager wa D-Voice kwa sasa, lakini pia Kim Kiando manager wa Zuchu. Kwa ni mtu ambaye amezalisha pia management ya muziki kwa kubwa sana. Tizama jinsi ambavyo alivyochukua damchanga, vijana ambao wakawapa nafasi, na sasa hivi tunaona ni moja kati ya watu ambao wanafanya management nzuri sana za wasanii pale ambapo yanapofikia swala zima la kuweza kuwa manage wasanii. Lakini pia Diamond Platnumz hakuishia hapo tu katika miaka yake 15 hii. Kipindi cha nyuma Diamond alipitia changamoto moja ambapo medias nyingi ziliacha kuweza kuplay nyimbo zake, media nyingi ziliacha kusupport kazi ambazo yeye alikuwa anafanya. Akaichukua hiyo changamoto kama ambavyo tunavyofahamu Simba akubali kukatishwa tamaa, alikuwa anaamini anabidi kusonga mbele ili aweze kufikia ndoto zake. Akaamua kuanzisha WCB, akaweza kuanzisha Wasafi Media, ambapo Wasafi Media ina Wasafi Radio lakini pia ina Wasafi TV. Akaanzisha vipindi vyake vya radio lakini pia na TV, ambavyo mpaka sasa hivi ameajiri vijana wengi sana kupitia industry ya habari. Ukitizama radio yake ni moja kati ya radios ambazo zinafanya vizuri sana hapa nyumbani Tanzania, lakini pia videos, TV yake inafanya vizuri pia. Of course Diamond Platnumz ana mambo mengi zaidi ya yeye kuweza kuzungumziwa ama kuweza kuelezewa zaidi katika miaka yake hii 15 ambayo amehudumu kwenye soko la muziki hapa nyumbani Tanzania lakini pia Afrika. Diamond kuanzia 2013 mpaka sasa hivi ni msanii ambaye amefanya maintenance kubwa zaidi katika soko la international. Ni msanii pekee kutoka East Africa na Tanzania ambaye ame maintain soko la international kwa muda mrefu sasa hivi, kwa sababu ukipiga mahesabu 2013 mpaka sasa hivi ni zaidi ya miaka kama 10 hivi. Zaidi ya miaka 10. Kwa unaweza kuona kabisa ni namna ambavyo mchizi energy yake ya kuweza kusupport kitu ambacho yeye anakiamini anaendelea kuwa nayo sasa hivi kwa Masavando, latest track yake ambayo inafanya vizuri duniani. Lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya Tanzania wazawa halisia ambaye ana wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ukizungumzia X ambayo ni Twitter kwa zamani, ndio Mtanzania mwenye numbers kubwa kule.
YouTube ni msanii mwenye viewers wengi kule, subscribers ndio mtu pekee mwenye subscribers wengi zaidi. Lakini pia kuja kwenye upande wa Instagram ni moja kati ya Watanzania ambao wana wafuasi wengi zaidi kupitia mtandao wa Instagram, lakini pia na mitandao mingine kama Spotify na Facebook. Kwa unaweza kaona ni namna ambavyo Diamond ameweza kuitengeneza pia mitandao ya kijamii kuwa sehemu yake ya yeye kuweza kufanya movement zake kwa ajili ya kusupport kazi ambayo anaifanya. Tukiendelea kumzungumzia Diamond Platnumz ndani ya hii miaka 15 ni vingi zaidi ambavyo kavifanya. Of course ukiangalia katika media yake jinsi ambavyo alivyoianzisha, akuanzisha media tu bali alikuja na tamasha pia. Moja kati ya tamasha ambalo sasa hivi linafanya vizuri sana. Hapa naizungumzia tamasha la Wasafi Festival ambalo sasa hivi limefanyika mara ya pili kwanza mwaka huu umeanza kwa msimu huu, kwa sababu lilianza rasmi 2018. Of course Wasafi Festival ni ya tatu ambayo inaenda kufanyika pale mjini Sumbawanga. Kwa unaweza kuona kabisa ni namna ambavyo Diamond Platnumz amehakikisha kabisa kwamba tamasha lake ambalo amelianzisha yeye mwenyewe linakuwa lina mvuto mkubwa na linakuwa lina ubora fulani hivi. Litazame namna ambavyo linavyoendeshwa, namna ambavyo production yake inavyokuwa, namna ambavyo linavyojaza. Unaona kabisa kwamba ni namna ambavyo sanaa yetu pia inakuwa. Of course alianza Ruangwa kule Lindi, amefanya vizuri, alitakiwa kafanye Mtwara ambapo ilishindikana, lakini juzi kafanya Mbeya na sasa hivi anaelekea Sumbawanga. Na mikoa mingi zaidi tamasha hilo litaendelea kufaana na lina wasanii wengi tofauti tofauti ambao wanapata nafasi kupitia matamasha hayo. Diamond Platnumz amekuwa ndo msanii pekee katika miaka 15 hii ya muziki wake kapata ubalozi wa makampuni mengi zaidi makubwa, makampuni makubwa ya vinywaji, makampuni makubwa ya mawasiliano kafanya nayo kazi, na yote tunafahamu yanamuongezea kipato na anazidi kuwa mtu mkubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi ukimwongelea Diamond Platnumz sio msanii tu, ni mwekezaji, ni CEO, ni brand ambassador, ni baba pia kwa wasanii wengine, yani kwa sababu amezalisha wasanii wengine, lakini pia amepata wajukuu pia kupitia wasanii wake alioanzisha, kapata wasanii ambao wale wasanii wake alioanzisha wao wameleta wasanii wao. Kwa hiyo unaweza kuona ni game changer. Diamond Platnumz ni miongoni kati ya wasanii ambao kwa Afrika tumeweza kuwa na nafasi kubwa zaidi ya sisi kuweza kuwapata, lakini pia kuweza kujivunia kupitia sanaa ambayo ameifanya. Kafanya shows nyingi sana na ndio msanii pekee kutoka ukanda wetu wa Afrika Mashariki ambaye kapanda majukwaa makubwa zaidi kuliko wasanii wengine, lakini pia amekuwa ndo msanii pekee ambaye kapata nafasi ya kuweza kujulikana duniani zaidi kuliko wasanii wengine. Kwa hiyo unaweza kuona Diamond Platnumz anakuwa ni moja kati ya wasanii ambao ni babu kubwa kabisa. Lakini Diamond Platnumz hakuishia katika hivyo vitu tu, katika soko zima la dance, kwa namna ambavyo lilivyokuwa chini, Diamond Platnumz alikuja akali back up kwa kuweza kukua na official dancers wake, dancers ambao wanakuwa wana perform katika majukwaa ambayo yeye anakuwepo popote pale anapokuwepo katika shows zake, anakuwa na dancers wake, watu ambao wanamuongezea value pale ambapo anapokuwa anafanya matamasha, lakini pia mashabiki wanakuwa wanapata burudani nzuri zaidi. Diamond ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kucheza pamoja na madancers wake kwa wakati mmoja. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kuchukua nafasi ya kuweza kuwachukua pia hawa watu ambao wako kwa ajili ya kuweza kuweka ulinzi binafsi, mabodyguard ama mabouncer. Amechukua mabouncers tofauti tofauti ambao kafanya nao kazi kama official, lakini pia na wasanii wengi sasa hivi wana official bouncers ama bodyguard ambao wao wako kwa ajili ya kuwalinda pale popote wanapokuwa, na madancers pia yuko nao. Namna ambavyo alikuja kuintroduce soko zima la videographer, yeye akiwa kama msanii kuwa na videographer wake, mtu ambaye anakuwa na shoot content zake zote ambazo anakuwa anazifanya, na sasa hivi wasanii wengi wamekuwa na hiyo kitu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni mtu ambaye kafungua milango mingi ya mafanikio katika sanaa yetu ya muziki wa Bongo Flava, na ndio msanii pekee ambaye sisi tunamtizama katika engo la mafanikio zaidi, na ndio role model wa wasanii wengi zaidi hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni moja kati ya icon ambayo ni dhahabu zaidi ambayo nchi yetu, ardhi yetu ya Tanzania tumebarikiwa kuweza kuwepo naye. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo sisi tutatumia nafasi ya miaka 15 yake hii kuweza kuisherehekea Namna ambavyo Diamond Platnumz katubadilishia taswira ya industry, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini muziki ni starehe tu, lakini pia muziki ni biashara. Tizama ambavyo anafanya investment katika sanaa yake, namna ambavyo anavyo invest pia katika wasanii wake, namna ambavyo achukulii poa sanaa yake, namna ambavyo anavyoiheshimu zaidi sanaa yake mpaka sasa hivi imempa hadhi kubwa zaidi ya yeye kuweza kuwa mtu mashuhuri zaidi Tanzania, East Africa, Africa na duniani kupitia career yake ya muziki. Kwa Diamond kwa upande wangu mimi ni game changer. Vipi wewe una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye industry yetu hii ya Bongo Flava? Wewe unamzungumzia Diamond katika engo vipi? Muda ni mchache tu, kuna vingi zaidi ambavyo ningetamani kuweza kukumegea, lakini tutakuja pia na mwanangu mtu na nusu Sniper, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye sasa hivi kafikisha miaka 15 bado anaendelea kutangaza matukio, bado ni mtu ambaye atoki mdomoni mwa watu, bado ni mtu ambaye anafuatiliwa zaidi. Kwa lazima tutaendelea kuwa tunakupa vitu ambavyo jamaa amefanya. Ni vingi zaidi ambavyo kavifanya kuliko vibaya ambavyo kavifanya. Of course yeye ni binadamu, sio kwamba akosi vitu ambavyo sio sahihi zaidi. Kafanya vitu ambavyo sivyo sahihi zaidi, lakini vitu ambavyo ni sahihi zaidi ni vingi zaidi kuliko vibaya ambavyo yeye kavifanya. Of course, shout out sana kwa Imagrafa. Ame make sure kabisa kwamba naonekana vizuri kabisa, shoti kali, kila kitu kiko sawa. Lakini pia D7 Msosi na make sure nimepata diko ambalo limenipa mimi energy la kuja kuzungumza pamoja na wewe. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kuturn on notification kwa ajili ya kuwa unapata zile taarifa zaidi pale ambapo tunapokuwa tunaziachia. Lakini usichoke kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter ama X kwa sasa, TikTok, kote kule tunapatikana kwa jina moja tu la VOT Media.